Yes, mtazamaji, kama kawaida leo katika Sports Zone tuko na klabu ya Simba Sports Club kupitia afisa habari wake Ahmed Ali ametoa taarifa kuhusu wachezaji ambao hawatakuwepo katika marudiano ya mchezo wa klabu bingwa hapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia. Amesema wachezaji watatu Aishi Manula, Henock Inonga Baka na Aubin Kramo watakosa mchezo dhidi ya Power Dynamos utakaofanyika Oktoba 1 mwaka huu kwenye dimba la Azam Complex Chamazi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos. Ahmed amesema kuwa kwa mujibu wa ripoti ya daktari, Manula atarejea rasmi langoni ya Oktoba. Inonga atakaa nje takriban siku 10 kuanzia sasa na Aubin Kramo anaendelea kupatiwa matibabu. Pia Ahmed Ali amesema kuwa si jambo la ajabu kwa klabu yao Simba kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, huku akisema hatua hiyo ni ngeni kwa watu wa upande wa pili, yani hapa akitupia jiwe gizani kwa wapinzani wao Young Africans Sports Club. Hatua ya makundi kwa Simba Sports Club sio hatua ya kuifanyia sherehe. Tukiingia tunashukuru, tunasonga mbele. Nafasi pekee ambayo Simba tunaitamani kweli kweli msimu huu ni nusu fainali. Hiyo ndio nafasi ambayo Simba Sports Club tukifuzu ndio ambao watu wote watakenua. Hao wanafanya sherehe ya kufuzu hatua ya makundi, ndio viwango vyao, amesema Ahmed Ali, afisa habari wa Simba Sports Club. Aidha, ameongeza kwa unyama mwingi mpaka makundi ndiyo kauli mbiu ya mnyama kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamos. Na ikumbukwe kuwa mchezo wa kwanza ambao ulichezwa nchini Zambia, Simba alitoka sare ya magoli 2-2, magoli ambayo akiingia kimiani ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka Triple C kutoka kule kule Zambia. Yes, karibu katika kutazama habari zetu za Maira Online YouTube Channel TV. Usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako hapo chini.